Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Ra. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Suratu Ibrahim imeshuka Makka na jumla ya aya zake ni aya 52. Suratu Ibrahim ina aya 52 na uwiano wa Suratu Ibrahim na Suratu Ra'd katika maneno utaona kuwa Suratu Ra'd imemalizia na harfu ba. Ukiangalia mwishoni mwa Suratu Ra'd, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu alkitab. Suratu Ra'd imemalizia na harfu ba. Kadhalika sura inayofuatia baada ya Suratu Ra'd ambayo ndo tunaianza leo, Suratu Ibrahim, pia imemalizia na harfu ba. Utaona katika Suratu Ibrahim aya ya mwisho kabisa Allah anasema hadha balaghun linnasi waliyundharu bih waliya'lamu annama huwa ilahun wahid waliyadhakkara ulul albab. Kwa hiyo zote zimemalizia na ba, lakini pia zimeanzia na nini? Zimeanzia na alif. Hii Suratu Ibrahim alif lam ra, si ndio? Suratu Ra'd alif lam mim ra, zote zimeanzia na alif lam. Naam, tunaanza na sura hii ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hii kwa herufi hizi tatu, alif lam ra. Sura hii imeitwa Suratu Ibrahim kwa sababu ndani yake kuna kisa cha Nabiullah Ibrahim. Ingawa Nabiullah Ibrahim amezungumzwa katika sura tofauti tofauti, na utaona alif lam ra, Suratu Yunus pia alif lam ra, Suratu Hud pia ni alif lam ra, kadhalika Suratu Yusuf pia ni alif lam ra, na hii Suratu Ibrahim pia alif lam ra. Hizi nne zote ambazo ni sura zenye majina ya manabii zimeanzia na alif lam ra. Na Suratul Hijri pia imeanzia na alif lam ra. Hii peke yake ndo haijapewa jina la nabii, lakini hizi zilizobakia zote, Suratu Yusuf, Suratu Hud, Suratu Yunus na hii Suratu Ibrahim, zote zimeanzia na alif lam ra. Tulisema herufi hizi wapo wasomi ambao walieleza kwamba huenda maana ya herufi hizi kama hizi alif lam ra, alif lam mim, ha mim, huenda zikawa zinaashiria mwanzo wa majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana alif lam ra, alif kwa maana ya Allah lafdhul jalala, lam kwa maana ya latif, na ra hapa itakuwa kwa maana gani? Rahim. Lakini kiukweli kuliko kupatia, yani kilicho sawa zaidi ni kwamba herufi hizi hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukisoma herufi hizi alif lam ra tunasema tu wallahu a'lam bimuradi, Allah ndo mwenye kujua makusudio ya herufi hizi. Lakini tu tulieleza kwamba miongoni mwa yaliyodhihiri ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwaonyesha Waarabu ambao ndo walikuwa wakijifanya mabingwa na wafasaha wa lugha ya Kiarabu. Alitaka kuwaonyesha kupitia hii lugha yao, kupitia haya matamshi yao, kupitia hizi hizi herufi zao kwamba kuna mengi ambayo hawayajui. Hiyo hiyo lugha yao ambayo wanajifanya wao ni wafasaha na wanaitambua vizuri, pia kuna vitu vingi hawavijui. Na kwa hivyo Allah akawawekea herufi ambazo ndo zinaunda maneno. Kwa hiyo akawawekea hizi herufi ambazo ima zinakuwa mbili, ima tatu, ima nne, ima tano, lakini akawaonyesha kwamba hizi herufi naziweka na hamjui maana yake. Tumefahamiana eh? Licha ya uhodari wenu wa lugha mlonao. Na kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha ile ijazi ya Qur'ani kwamba Qur'ani ina ufasaha wa hali ya juu na ndiyo kamusi au marejeo ya lugha. Tumefahamiana eh? Naam. Kitabun anzalnahu, anasema Allah, kitabun anzalnahu ilaika, ni kitabu tulichokiteremsha. Kitabun yani hadha kitab, hiki ni kitabu, anzalnahu ilaika, tulichokiteremsha kwako Muhammad, litukhrija nnasa, ili uwatoe watu, minadhulumati, kutoka kwenye giza, ila nur, kuwapeleka kwenye mwangaza, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao mlezi, ila siratil azizil hamid, kwenda kwenye njia, ila sirat, kwenda kwenye njia, kuelekea kwenye njia, alazizi, ya mshindi, alhamid, mwenye kusifiwa, ambaye ni nani huyo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hii kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia kwamba Qur'ani ni maneno yake. Kitabun anzalnahu ilaika, kwamba hii Qur'ani ni mkusanyiko wa maandiko. Kitabun yani ni mkusanyiko wa maandiko, ndio maana neno kitabu. Anzalnahu ilaika, tulioteremsha kwako, ni kitabu tulichoteremsha kwako, kuonyesha kwamba Qur'ani si maneno ya kutungwa. Qur'ani kweli ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali na Muhammad ni mtume wa kweli. Sawa eh? Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hivyo kwamba Muhammad ni mtume wa kweli na Qur'ani ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa Mu'tazila kupitia maneno kama haya wao ndo husema kwamba hii ni dalili ya kuwa Qur'ani ni kiumbe, pamoja na ibadhi. Hapa Allah alivyosema kitabun anzalnahu ilaika, ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako. Kinachoteremka ni kiumbe, sawa eh? Ambacho kinatoka sehemu moja kinakwenda sehemu nyingine ni kiumbe, ndo anasema hivyo eh? Naam. Lakini sisi tunasema kwamba uteremshaji huu sio kama uteremshaji inavyoteremka mvua au nini, sawa eh? Muhimu Allah anachokusudia ni kwamba ni kitabu tulichokifundisha. Litukhrija nnasa, ili uwatoe watu, minadhulumati, kutoka kwenye giza, ila nur, kuwapeleka kwenye mwangaza. Hapa utaona Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno dhulumat, ambapo neno hili ni wingi wa neno dhulma. Dhulma ni giza, lakini hakutumia mufrad, hakutumia umoja, akatumia dhulumat, wingi. Kwa Kiswahili giza ni moja, yakiwa mengi ndo hiyo giza bwana, hakuna visa, hakuna au ipo visa? Giza ndio giza. Lakini tufahamu kwamba dhulumat ni jamu, na huku kwenye nur katumia neno nur kwa mufrad, mwangaza, katumia kwa mufrad kuonyesha nini? Hajatumia anwar ambao ndo jamu ya nur, hajatumia neno anwar, katumia nur kwa mufrad. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha sisi kwamba Njia za upotevu ziko nyingi, lakini njia ya uongofu iko moja. Angalia hapa Allah anasema kitabun anzalnahu ilaika, ni kitabu tulichoteremsha kwako, yani Quran, litukhrija nnasa, ili uwatoe watu, minadhulumati, kutoka kwenye giza. Katumia jamu wingi, yani kama kwamba kuna magiza mengi, sawa, ila nur, kuwapeleka kwenye mwangaza, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao mlezi. Sasa manake kuwatoa kwenye giza, dhulumat, katumia jamu Allah kuonyesha kwamba kwa sababu hii giza lilokusudiwa hapa ni ukafiri na ushirikina, upotofu kwa ufupi, sawa eh? Kwa hiyo Allah hapa anatuonyesha kwamba ukafiri na upotofu una njia nyingi, lakini ndio maana akatumia neno dhulumati kwa jamu na akatumia neno nur kwa mufrad, akituonyesha kwamba haki na uongofu ni njia moja tu, nayo ni kufuata nini? Kufuata mwongozo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi ni kuufuata Uislamu. Ukiufuata Uislamu, njia hiyo tu basi ni moja tu ndio itakayokupeleka mahala salama. Lakini kwenye upotevu, upotevu una njia tele. Kuna Wakristo huko wana njia yao, si ndio? Inaelekea kwenye upotevu. Kuna Mayahudi huko wanaelekea kwenye upotevu. Kuna wanaoabudia jua hao, kuna wanaoabudia moto hao, kuna wengine Mungu hakuna, ndo wanavyosema, ndo njia yao walioichagua hao, wanaelekea. Yaani wengine wanaabudia shetani, kila mmoja njia ziko tele. Tumefahamiana eh? Ndio maana Allah akatumia dhulumat, kwa sababu hapa dhulumat ina maana ya zile njia za upotevu, ndo kwa maana ya giza, sawa eh? Lakini nur ni Uislamu. Naam. Jambo jingine hapa ni kuwa yale tuliyoeleza tulipokuwa tunasoma tauhid kwamba kiumbe hatengenezi kitendo, yani kile kitendo huwa hakizalishwi na kiumbe, bali kiumbe anakuwa katika njia ya alkasbu wal ikhtiyar, lakini anayeumba kitendo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hapa Allah akasema biidhni rabbihim, sio kwamba mtume ana uwezo wa kuwatoa watu kwenye giza akawapeleka kwenye mwangaza. Yeye atakuwa ni sababu. Kwa hiyo yeye atalingania, lakini huu uongofu au upotevu unatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kitendo, hali, vyote hivyo asili yake Allah subhanahu wa ta'ala ndo ameumba, lakini mwanadamu au kiumbe anakuwa katika njia ya alkasbu wal ikhtiyar. Naam. Ila siratil azizil hamid, kuelekea kwenye njia ya al-Aziz, mshindi asiyeshindwa na chochote, Al-Hamid, mwenye kusifiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kutajwa vyema, sifa zote njema ni zake Allah. Allah hasifiwi kwa sifa za mapungufu, wala Allah hasifiwi kwa dhulma au uonevu au upendeleo wa dhulma. Allah hasifiwi hivyo. Allah anasifiwa kwa kila sifa ya ukamilifu. Naam. Kisha Allah akaendelea katika aya ya pili. Tumefahamiana jamani kwenye hiyo aya ya kwanza? Naam, twende aya ya pili. Aya ya pili Allah anasema Allahi alladhi, Allah ndiye ambaye, Allahi alladhi, Allah ndiye ambaye lahu ma fi samawati, ni vyake yeye, ma vile ambavyo fi samawati, vimo kwenye mbingu zote, samawati mbingu zote saba, wama, na vile ambavyo fil ardh, vipo kwenye ardhi. Hapa ardhi imetumiwa kwa yani kuwa ni ardhi ni moja, kwa sababu ardhi yenyewe imeshikamana kuwa ni hali moja, sawa eh? Lakini muhimu Ni kila tabaka la ardhi. Sawa eh? Sasa Allah ni vyake vilivyomo mbinguni na ardhini, yani vilivyoko mbinguni vyote ni vyake na vilivyoko ardhini hapa ulimwenguni vyote ni vyake. Na kwa hivyo hapa pia tunapata dalili ya kuwarejeshea majibu wale wanaosema kuwa Allah yuko mbinguni. Ukisema Allah yuko mbinguni, hapa Allah anasema lahu ma fi samawati, ni vyake vilivyo mbinguni. Ina maana naye mwenyewe yuko mbinguni, kwa hiyo yeye mwenyewe anajimiliki mwenyewe pia. Yani hapa katuonyesha umiliki wa kwamba yeye anajimiliki yeye mwenyewe. Hapa anasema kwamba vilivyoko mbinguni anavimiliki yeye, kwa maana viko chini ya uangalizi wake. Na kwa hivyo kama vyote vilivyoko mbinguni ni vyake yeye, kwa maana ya viko kwenye uangalizi wake, basi pia na yeye mwenyewe atakuwa yuko kwenye uangalizi wake. Kwa hiyo kutakuwa kuna uangalizi ambao unamwangalia yeye dhati yake, na hili litakuwa ni muhali. Sawa eh? Naam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sehemu, haambiwi kuwa yuko sehemu, kwa sababu sehemu kaiumba yeye na yeye alikuwepo kabla ya sehemu. Wawailun, kisha Allah akasema wawailun, na wawailun lilkafirina, na ole wao kwa makafiri, au hatari kubwa au masikitiko makubwa ni kwa makafiri, min adhabin, kutokana na adhabu shadid, iliyokali. Na hapa utaona katika aya hii pia Allah kalitanguliza jina lake kwanza mwanzo, Allah, ndiyo eh? Na kwenye aya kadhaa utaona hivi neno la kwanza Allah analolitanguliza wakati wa kujitaja yeye hutaja Allah, ndiyo eh? Na kuonyesha kwamba hili ndo jina kuu la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo hulinasibisha na dhati yake. Haya yaliyobakia huwa ni majina yanayoeleza sifa zake. Utaona hata huko kwenye aya ya 4, wa marsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum fayudhillu Allahu man yasha, lakini mwisho akamalizia wa huwa al-azizul hakim, sifa zake hizo eh? Naam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza kwamba huyu mtume kaletwa, anatueleza sisi kwamba mtume kaletwa lengo awatoe watu kwenye upotofu biidhnillah, awapeleke kwenye mwangaza ambayo ndo Uislamu eh? Sasa atakayekataa afahamu kwamba mtume ni mtume wa haki kwanza, kisha afahamu kwamba kila anachokitumia na yeye mwenyewe ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu yeye mwenyewe ni wa Allah na anachokitumia ni cha Allah, afahamu hivyo. Na kwa hivyo adhabu kali itampata kila atakayepinga. Sawa. Aya ya tatu Allah anasema alladhina, wale ambao yastahibuna alhaya, wanapendelea zaidi. Yastahibuna manake wanaona bora alhaya, alhayata dunia, maisha ya dunia. Haya maisha ya dunia, uhai wa duniani, wao ndo wanaona bora. Yastahibuna, yani wanapenda zaidi maisha ya duniani. Yastahibuna alhayata dunia ala alakhira, kuliko akhira. Wao wanaona hapa ndo tumefika. Na sifa yao wayasudduna an sabilillah, sifa yao nyingine wayasudduna, na wanazuia an sabilillah, wanazuia njia ya Allah. Manake wanawazuia watu na kuwawekea vikwazo wasiufikie Uislamu, bali Waislamu wasipractice ule Uislamu wao, wasiufanyie kazi na kuutumikia Uislamu wao. Wayabghunaha, na wanataka hiyo njia ya Allah iwajan, iwe ni yenye kupinda. Ulaika fi dhalali, hao wako kwenye upotevu baidi, wa mbali mno. Na baadhi ya mufassirun wakasema maana ya dhalal maana yake ni halak, wako kwenye maangamizi ya hali ya juu kabisa. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza anatuelezea kwamba anatuashiria kuwa watu wanaopenda dunia zaidi kuliko akhira huwa hawaishii Kuipenda wao tu ile dunia kuliko akhira, wakawa wamefadhaika na dunia, hawajali, hawatekelezi yale walioamrishwa na Mola wao, hawaishii tu kwao, hutaka na wengine pia wawe kama wao. Si tumefahamiana? Allah anasema alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya, wale wanaopenda mno maisha ya dunia, ala al-akhirah, kuliko maisha ya akhira. Yani wamechagua maisha ya dunia kuliko ya akhira, ya akhira wameyapuuza. Wayasuduna, na wanazuia, an sabilillah, wanazuia njia ya Allah isifikiwe, yani dini yake, Uislamu wake usitekelezwe, usifuatwe. Wayabghunaha, na wanataka hiyo njia, aiwajan, iwe ni yenye kupinda, yani wanataka kuipindisha. Sawa. Hapa Allah anatuashiria wazi kwamba watu wenye kuipenda dunia sana, wewe angalia, watu wenye kuipenda dunia sana wakawa hawasikii, hawaoni, akili zao ziko kwenye dunia, wako tayari kunyang'anya, kuua, lakini dunia ikae sawa kwao, maslahi ya kidunia yakae sawa kwao. Watu hawa huwa hawaishii hapo, huwataka na wengine pia wawe kama wao, wasifuate ile dini. Na ndio maana watapanga kila njama ili wahakikishe Waislamu na Uislamu wao Waislamu wanatoka kwenye kufuata Uislamu wao. Angalieni makafiri leo duniani ambao kutwa akili zao ziko kwenye mipango tu ya kidunia. Ukiachia mipango yao hiyo ya kidunia ya kuitengeneza vizuri dunia ili waishi vizuri, mpango wa pili kwao ni upi? Ni kuhakikisha kwamba njia ya usawa watu wanaiacha, wanaenda kwenye njia ya upotevu. Tumefahamiana eh? Wanahakikisha wanaopiga vita Uislamu kwa hali na mali. Sasa Allah anasema ulaika fi dhalalin ba'id, hao wako katika upotevu wa mbali mno, kwa maana wamepotea mno. Sasa hapa kuna funzo kubwa jingine tunajifunza. Allah amewaelezea watu wenye kuipenda mno dunia kuwa wako katika upotevu. Na naam, ukiipenda mno dunia, wewe mwenyewe jitathmini, mimi dunia naipenda kiasi gani? Hukuambiwa uitupe dunia tena usiishi vizuri, ulale nje, usivae nguo nzuri. Hujaambiwa hivyo. Ishi vizuri, kula kizuri, lala pazuri, endesha chombo kizuri, sawa, hamna shida. Lakini usifadhaike na dunia kupindukia, ukasahau mwongozo wa Mola wako, mpaka ikafika wakati ile mali wewe uitie mkononi tu bila ya kujali njia unayoichuma ile mali ya shirki, njia ya dhulma, hujali. Sasa hapo ujue dunia kwako imeshakuwa bora kuliko akhera. Unasema mimi muhimu langu liwe haya, njia tutatazama baadaye, njia nilofikia kwenye malengo yangu tutaangalia baadaye, lakini muhimu nifikie malengo yangu. Hapo sasa dunia manake unaipenda sana na haitakiwi hivyo. Kwa hiyo jichumie unachojichumia duniani, fanya unachofanya, lakini hakikisha kwamba nafasi ya akhera kwako inakuwa kubwa kuliko nafasi ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza watu wanaoipenda dunia mno kuliko akhera kuwa ni wapotevu. Aya 4, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Wama arsalna, na hatukutuma, min rasulin, mtume yoyote. Allah anasema hatukutuma au hatukumpeleka min rasulin, mtume yoyote, illa isipokuwa bilisani qaumihi, kwa lugha ya watu wake. Lisan ni ulimi, lakini pia hutumiwa kwa maana ya lugha, kwani lugha inazungumzwa kwa miguu, si ndo ulimi au vipi? Wama arsalna min rasulin, na hatukumtuma mtume yoyote, illa bilisani qaumihi, isipokuwa kwa lugha ya watu wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye katumwa kwa watu gani jamani? Kwa Waarabu. Mtume Muhammad katumwa kwa watu gani? Kwa watu wote. Mtume katumwa kwa watu wote.
Mtume anasema wakana nabiyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nnasi amma. Hapo nyuma ilikuwa nabii anatumwa kwa taifa lake, kwa watu wake tu maalum, lakini mimi nimetumwa kwa watu wote. Sawa eh? Ilikuwa mtume anapelekwa tu kwa watu wake basi, lakini mimi nimetumwa kwa watu wote dunia nzima. Sasa sisi lugha ya Kiarabu sote ni lugha yetu. Kila Muislamu lugha ya Kiarabu ni lugha yake. Sasa kwa nini hapa Allah alivyosema ma arsalna min rasuli illa bilisani qaumihi, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale alipochomokea, pale alipoanzia kulingania. Tumefahamiana? Alipoanzia kulingania, amelingania, alizaliwa kwenye sehemu yenye Waarabu, sawa eh? Na kwa hivyo ndo akapelekwa mtume Mwarabu. Na vile vile tulieleza huko nyuma sababu ya Qur'ani kushuka kwa lugha ya Kiarabu na mtume kwa Mwarabu, tukasema kwa sababu Kiarabu ndo lugha tajiri kuliko lugha yoyote, bali katika maajabu ya Kiarabu, Kiarabu ni lugha ambayo inaweza, ni nyepesi kuhifadhika, kukamatika, kueleweka kuliko lugha nyingine yoyote. Ndio maana utaona Kiarabu kinakamatika kila kona ya dunia kuliko lugha yoyote. Kila kona ya dunia watu wanakisomesha kuliko hata Waarabu wenyewe, si ndio jamani? Wama arsalna min rasuli, na hatukutuma mtume yoyote illa bilisani qaumi, isipokuwa kwa lugha ya watu wake. Liyubayina lahum, ili awabainishie. Liyubayina lahum, ili awabainishie, yani awabainishie yale ambayo yeye kaelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala, awabainishie hukumu na nini wanatakiwa wafanye, awabainishie tauhid na sheria na mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayudhillu Allahu, Allah humpoteza man yashau amtakaye, wa yahdi man yashau, na humwongoza amtakaye. Humpoteza Allah amtakaye, yule mwenyewe aliyetaka kupotea basi Allah humwacha apotee, na yule aliyechagua kuongoka basi Allah humuongoza. Wa huwa, na yeye Allah al-Azizul Hakim, ndiye mshindi mwenye hekima. Utaona huku katika aya ya kwanza Allah anaelezea anasema ila siratil azizi alhamid, na hapa anasema wa huwa al-azizu alhakim, na yeye ni mshindi al-azizu alhakim, mwenye hekima. Katika aya hizi kuna ashirio kwamba wale makafiri walikuwa wanaabudia masanamu na mpaka leo wanaabudia masanamu, wanaabudia mashetani, huwapa wale miungu wao, iwe masanamu iwe mashetani, huwapa sifa za kutoshindwa, huwapa sifa za kwamba wanafanya mambo kwa hekima na kwa utulivu, si ndio jamani? Anayeabudia masanamu atalisifu sanamu lake kwamba lina hekima, halishindwi, nimekuja naomba unisaidie shida zangu, wewe hushindwi. Na anaabudia shetani ndio hivyo hivyo, wewe hushindwi, naomba unisaidie, kwa kweli najua ndo mwisho wa matatizo, matatizo yote hutatuliwa. Sasa Allah analipinga hili kwamba wakufuatwa ni yeye tu Allah, wa huwa al-azizu, na yeye ndo mshindi asiyeshindwa peke yake. Viumbe vilivyobakia hivyo na madude madude hayo mkiabudia yanashindwa na mambo chungu nzima ya yenyewe mnayoyaabudia ni viumbe. Al-Hakim, mwenye hekima katika kila anachokifanya. Lakini ukiabudia shetani na likawa linakutekelezea mambo yako, halina hekima lile, litakufanyia mambo wakati mwingine ujute kwa nini uliliabudia. Sawa eh? Naam.